Ninaongea mambo haya nikiwa katikati ya majukumu yanayohusiana na kongamano, lakini najua taifa likizama wote tunazama. Tumeshazama vya kutosha, lakini hiki kichwa kilichobaki tujaribu kujinusuru. Kwa nini ni sasa? Ni kwamba upo wakati hata katika Biblia yako maandiko yanayosemwa kwamba nilipokuwa mtoto nalifikiri kama mtoto, naliongea kama mtoto, nilipokuwa mtu mzima nalibatilisha mambo yote ya kitoto. Lakini yako maandiko mengine anasema zamani za ujinga Mungu alifanya kama haoni, lakini sasa awaambie watu tubuni. Tunakokwenda hali itakuwa ni mbaya, ni mbaya kuliko. Lazima sasa tuanze kutafuta kila njia ya kujinusuru, kila njia. Title ambayo naongea kwa dharura, bila shaka unasikia watu wanaomba. Tunaendelea na kongamano ambalo tuko live Facebook, lakini pia kwenye YouTube tunaonyesha vipande kimoja kimoja. Title ni kwamba Tanzania kukopa au kuomba msaada kwa wazungu ni ishara kuwa Waafrika sio binadamu kamili. Tanzania kukopa au kuomba msaada kwa wazungu ni ishara kuwa Waafrika sio binadamu kamili. Ninajua Afrika kwa ujumla wake kukopa, yani asilimia kubwa ya mataifa ya Afrika hali zake zilivyo, mazingira yake yalivyo, kukopa kwa wazungu ni ishara kwamba Mwafrika sio binadamu kamili. Kuomba misaada kwa wazungu, kwenda kuishi maisha rahisi mepesi yatakuwa kwa wazungu, ni ishara kwamba sisi sio binadamu kamili. Yani hata wanavyotuita nyani ni kweli kabisa, kwa sababu nchi kama ya Tanzania ambayo mimi nina uhakika nayo, misitu, mimea, maziwa, madini, bahari, wanyama, tutaje vingapi? Vyote, vyakula, ardhi, vyote vimo. Wazungu kwenye maeneo kadha wa kadha, nilikuwa nasikia Katari, mvua ya mwisho iliyonyesha imenyesha mwezi wa 12 mwaka 2019. Nchi ya Katari kwao mvua inyeshi 2019 mwezi wa 12 ndio mvua imenyesha, lakini ni nchi ambazo Waafrika wengi wanakwenda kuhemea kule. Nchi kama za Israeli, nchi Mashariki ya Kati za wazungu, ardhi si bora, mazingira si bora kama kwetu. Kwa nini tukope kwao? Kwa nini tusijiulize maswali haya? Kwa nini tukope? Kwa nini tukope? Sasa kwa spidi kabisa, najua nitakuja kutulia kuelezea kitu hiki kwa undani, ila ni ishara kwamba Waafrika sio mwanadamu kamili. Hata wanavyotuita nyani, kweli ni nyani. Kukopa au kuomba msaada, tumeshakopa sana, lakini kwa hapa tulipofika ifike mwisho. Sababu za mtu kukopa au mtu anayependa kukopa ni mtu huyu. Mtu anayependa kukopa, moja ni mtu aliyeholela wa matumizi. Mtu anayependa kukopa ni mtu aliyeholela wa matumizi, yani pesa za mkopo mara nyingi, kitu chochote ambacho hujakitabikia lazima ukitumie hovyo, ukitumie kiholela. Chochote ambacho hujakitabikia lazima ukitu, yani ndo hizi ambazo wakikopa wanaanza kugombaniana jinsi ya kupiga dili, kupata posho, kisa tu hatalipa yeye, hata yeye akija kuondoka atakuwa hayuko kwenye nafasi hiyo, itakuwa ni shida kwa wengine. Waafrika sio binadamu kamili. Waafrika sisi kwa vyote vile sio binadamu kamili. Kwa nini hujali utu wa watu wengi? Kwa nini tukope? Kwa nini hujali utu wa watu wengi? Unachoangalia tu ni wewe uwe na migorofa, uwe na minyumba, uwe na kitu kinachoitwa mihela, uwe uitwe tajiri, uwe na uhuru eti wa kupanda ndege kwenda siku kwa wazungu na kurudi. Kwenda kufanya nini? Sisi sio, Yaani hiyo hata wazungu wenyewe wanaokukopesha, unaoenda kujenga kwao, unaenda kuficha vitu kwao, wanakuona wewe ni nyani, wewe ni nyani. Mimi nakwambia wewe ni nyani. Amka Afrika, amka Mwafrika, amka unazama, amka unakufa, amka unaondolewa duniani. Imeshafika mahala hata wazungu wamesema mijitu kama hii haistahili hata kuishi kabisa. Amka my dear, amka. Sababu ya kwanza ni hiyo. Anayependa kukopa ni holela. Wewe angalia wote wanaotoka kwenye mikopo. Mikopo nilikuwa naona wakati fulani nyuma sana kule 2000 na ngapi, 2003 na 4, wakati mikopo ndo inaanza sana, walimu wanapewa mikopo ilikuwa ni wakikopa, maduka yanachafuka, vilabuni kunachafuka, baa kunachafuka, mpaka baada ya muda unakuta anaanza kupata mshahara 20,000, 50,000. Zamani wakati hawajaweka limit ya mtu asikope ni mshahara ukashuka chini ya hapa, anaenda kupata mshahara 8,000, 2,000, anaishi kwa tabu kwa muda mrefu mpaka mshahara mpaka ule mkopo waje wamalize. Anayependa kukopa, cha kwanza ni holela wa matumizi. Cha pili ni mvivu kufikiri na kufanya kazi. Mimi ndo maana nasemaga elimu kazi yake ni kuondoa akili, kuingiza makaratasi. Ni mvivu kufikiri. Anayependa kukopa ni mvivu kufikiri na kufanya kazi. Kwa hiyo wasomi wetu, viongozi wetu, kukopa kwenye nchi kama ya Tanzania hii, kukopa kwenye nchi kama ya Tanzania hii ni tafsiri ya kwamba mnapenda, ni wavivu wa kufikiri na ni wavivu wa kufanya kazi. Ndio maana huwa anasema nchi mikononi mwa wanasiasa haiko salama. Wanasiasa, nchi na jamii kuwa mikononi mwenu haiko salama. Msipojirekebisha nchi, Mungu ninayemjua mimi atakuja kuitoa nchi kwenye mfumo wa kisiasa na kielimu. Yaani kwamba mtu anayeweza kuitawala nchi, kutawala watu, kuwa kiongozi mahali, lazima awe mwanasiasa au asome. Ninawaambia wanasiasa, ninawaonya, nawapa tahadhari. Na ninachosema nchi mikononi tu, mbona haya mambo yapo siku nyingi, imeshafika wakati tumezama tu karibu na kumalizwa. Ndio maana sasa hivi nasikia kwamba eti Tanzania iwekwe kwenye nchi ya maskini, maskini ipate msaada wa chanjo. Chanjo yenyewe ni hovyo. Tanzania iwekwe kwenye nchi maskini. Maskini gani? Maskini kwa nini? Maskini kwa lipi? Maskini kwa sababu gani? Wanasiasa, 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 wanasiasa. Chunga, chunga. Hii ni sauti ya Mungu. Ni mbarikiwa wa kawaida, lakini hii ni sauti ya Mungu. Chunga, chunga, chunga. Yuko Mungu ana uwezo kuliko mfumo wa wazungu waliotuletea mfumo wa kutawalana kwa njia ya siasa, ili tuwe ni watu wa kuangalia tu wao wanataka tuendesheje mambo. Akopae ni mvivu wa kufikiri na mvivu wa kazi. Kila aliye mvivu wa kufikiri na mvivu wa kazi mara nyingi lazima apende kukopa kopa. Nawaambia ni mtu wa Mungu. Nawaambia hii ni sauti ya Mungu, ni sauti ya Mungu. Najua mnachukia, najua mnachukia, mnapenda kupongezwa tu. Napenda kupongezwa, na ukinifuatia vizuri mimi hata wakati wa Magufuli, mimi mambo mengi nilikuwa naongea. Fuatilia klipu za mwishoni hapa kabla hajafariki, fuatilia klipu za nyuma, za nyuma zile nyingi walinifutia akaunti yangu. Mimi sioni kwa sababu mwingine anasema ni udini, hamna, wengine hatuamini kwenye hayo. Tunaamini sana kwenye asalamu alaikum. Tunaamini Waislamu wengi ni moja ya watu wenye utu sana, wana utu sana sana. Hata kwenye sehemu nyingi za matumizi kwenye maongozi, kwenye maofisi humo, mara nyingi ukimkuta Muislamu ana uwezo wa kufikiri nje ya box, ana uwezo wa kufikiri kiutu. Sio wa Bwana asifiwe. Wengine sisi hatuna udini wa aina yote. Tuna utu, tunaangalia zaidi utu. Sababu ya pili ni hiyo, anayekopa ni mvivu wa kufikiri na mvivu wa kazi. Sababu ya tatu, ana haraka ya kutaka mafanikio bila kufuata utaratibu. Ana haraka, anapenda kufanikiwa, kujiita ameendelea, ana maendeleo bila kufuata utaratibu wa mafanikio yenyewe hayo.
Somea andiko moja hapa. Somea andiko moja hapa. Somea andiko moja hapa katika Mithali 15. Mithali 15 mstari wa ngapi? Mstari wa 27. Sema, atamanie faida ya haraka haraka huifadhaisha nyumba yake mwenyewe, bali achukiaye zawadi ataishi. Achukiaye zawadi ataishi. Nikutafutia andiko lingine hapa katika Mithali 13 mstari wa 11, mali iliyopatikana kwa haraka itapungua, bali achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Mali ipatikanayo kwa haraka itapungua. Atamanie faida ya haraka haraka, atamanie faida, atamanie faida huifadhaisha nyumba yake mwenyewe, bali achukiaye zawadi ataishi. Achukiaye zawadi, misaada, zawadi. Mzungu akupe, ni dadako, ni mamako, ni ndugu yako mzungu, ni ndugu yako mzungu. Chukieni kama mnataka kuchukia. Mmechukia mangapi? Chukieni, muanze hovyo, mpange hovyo, muache tu. Ni wenye nchi, ni wenye nchi. Nchi ni ya wananchi, nchi ni ya watu. Tumepewa ardhi, twende wote tukalime, tukafanye biashara, tukafanye ufundi. Nchi ni yetu. Tukope kwa ajili ya maendeleo. Ngoja nakuja kwenye hilo maendeleo, nakuja kwenye maendeleo. Hilo niko jambo la pili. Jambo la tatu, ana haraka mtu akopaye, apendaye kukopa, anayekwenda kukopa, ana haraka ya mafanikio yasiyofuata kanuni na utaratibu, na lazima umie mtu huyo. Haraka haraka haina baraka, haina baraka. Jambo la tatu, la nne na la mwisho, hujifanya mnyonge, mtumwa wa hovyo kwake amkopeshaye. Hujifanya mnyonge, mtumwa wa hovyo kwa mtu anayemkopesha. Ndio maana watuita nyani. Kopisha mikopo hii tuongeze posho, vidili dili vipigwe, wataumiaga wa mbele, watajuaga wa mbele. Hata wewe unaumia, hakuna dhambi yenye faida. Hata wewe unaumia. Twende tupige kazi, twende tupige kazi na tuwe makini kwenye matumizi, muone kama tutakopa chochote. Tanzania ni yakopa nini? Swali la kujiuliza, tunakopa ili iweje? Kwa nini tunakopa? Kwa nini tunakopa? Jibu ni tunakopa kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo ni nini? Maendeleo ni nini? Maendeleo ni kuendelea kuishi. Mtu anayeendelea kuishi ni mtu gani? Biblia inasema akopaye ni mtumwa wakamkopeshaye. Katika hii point niliyosema ya nne hapa. Sasa nirudi swali ni kwa nini tunakopa? Ili tuendelee. Kuendelea ni nini? Ni kuendelea kuishi. Ili mtu aendelee kuishi anahitaji nini cha kwanza cha lazima? Anahitaji kula. Nini tunachokihitaji chakula kutoka nje Tanzania? Kitu gani? Kitu gani tukifikiri vizuri? Kitu gani tukifanya kazi vizuri? Sio hii ya kujiita mimi boss, mimi mkubwa. Na wewe lima ili uwe mfano. Fuga ili uwe mfano, sio ubosi wa kutikitiki vya kutiki. Hiyo sio kazi. Kazi toa jasho, lima iwe mfano, fuga iwe mfano, fanya ufundi iwe mfano, fanya biashara iwe mfano kwa haki. Naongea vitu hivyo letewa mabomu tu haya. Unajiita kiongozi na huna mfano wowote wa unachokifanya ili watu waige unavyofanya. Kiongozi wa kujua kutiki na kuamulisha mambo. Tunavuka hilo eneo. Nimesema wanasiasa, Mungu awasaidie. Fungukeni akili. Fungukeni, fungukeni, kwa sababu Mungu ataitoa hii nchi mikononi mwenu. Nawaambia ataitoa hii dunia na hii nchi mikononi mwa siasa, mikononi mwa, nawaambia, mimi nawaambia, mimi nawaambia, mimi nawaambia, ni kama nachekesha, itaanzia wapi? Mliumbwa na Mungu, na kiongozi na mwamuzi wa mwisho wa maisha ya mwanadamu mpaka leo ni Mungu. Mna uwezo wa kumtia mtu ndani, mna uwezo wa kumfanya mtu chochote mnachokifanya, lakini hamna uwezo wa kuamua hatima ya maisha ya ulimwengu. Kuendelea ni kwenda mbele, kupiga hatua. Na ili upige hatua ni kula. Cha kwanza ni kula. Hivi vitu vingine hivi ni mabomu tu hivi. Mabomu tu hivi. Tukope tujenge barabara. Barabara tumejenga kabla ya barabara hizi ajali hazikuweko, hazikuwa nyingi kama hivi. Kwa sababu sisi tunavijenga hivi vitu kwa kurupuka. Vijengo kwa kurupuka. Najenga mabarabara, watu wamevurugwa, mambo yamevurugika, Wanaendesha magari humo, wanavunjika vunjika, vibodaboda ni kuvunjika vunjika, vibajaji ni kuvunjika. Heri tembeage kwa mguu, tulage chakula tu. Zamani vifo havikuwa vingi kwa sura kama hii, magonjwa haikuwa mingi kwa sura kama hii. Maendeleo sio kuendelea kufa, maendeleo sio kuelekea kufa, maendeleo ni kuendelea kuishi. Kwa hiyo kama hatuna uwezo wa pesa zetu, tusijenge vibarabara hivyo, tusijenge flyover, tusijenge chochote, si standard gauge, tusijenge chochote kwa mkopo, chochote, tusijenge chochote. Tanzania nchi maskini. Kwa nini maskini? Kwa nini tusijitoe huko? Kwa nini tumekuwa maskini? Sini haya. Ukipata nafasi unachojua kwamba wataumiaga wa mbele, hata wewe unaumia. Ndio maana mnakuwa na kisukari, vidonda vya tumbo, mimacho inapofuka. Ni laana hiyo, ni laana hiyo, ni laana hiyo, ni laana hiyo. Ndio maana mna magonjwa mengi sana, mnawekewa vitu vingi sana kwenye miili. Ni laana hiyo. Wataumiaje wa mbele? Utaumia wewe, kwa sababu unachomtendea ndugu yako, umtendea ambacho hutaki wewe kije watu wakutendee. Wewe ungekuwa chini. Wengine wanakopa, wanajinufaisha huko, wanagawana gawana posho, wanalipana posho, wanalipana, wanaongezeana mishahara, wanalipana mishahara mikubwa. Wewe huku ungejisikiaje? Na manunguniko ya watu ndio laana zenu nyie, ndio laana zenu nyie. Naongea haraka haraka, nina program na kongamano. Unayetaka kuja kwenye kongamano la kikosi kazi ya kufanya ufanye njia mahali pasipokuwa na njia, askari wa ufalme wa Mungu, tunaweza kuishi mahali panapotisha na ukatimiza makusudi ulio nayo. Njoo kwenye kongamano hili, linaisha Jumapili, tumeanza Jumamosi. Ni kweli kukopa ni maendeleo au kufilisi nchi? Kukopa ni laana. Heri kutoa kuliko kupokea. Kukopa, kuomba misaada ni laana. Soma Kumbukumbu 28. Sema ukitenda mizambi usiposikia haya ni kuagizayo, mstari wa 15, utakopeshwa. Kukopa ni laana, utalaaniwa. Mgeni atakukopesha. Wazungu hawa ni wageni, hawa ni toleo la pili baada ya mwanadamu kamili. Ndio maana Mwafrika kwa Mwafrika wanaweza akazaa mtu mwenye namna ya kama mzungu, lakini mzungu kwa mzungu hawezi kukazaa mtu wa Mwafrika. Nini? Huyu ndo mwanadamu kamili. Mgeni tu yule anakopesha nchi masikini, nchi masikini tunahitaji mikopo. Iwe mwisho, fikeni mwisho. Stop. Tusijenge hiyo mibarabara, hizo hela nyingi tu. Akopae mara nyingi ni holela wa matumizi. Mtu anayependa kukopa ni holela wa matumizi. Tu stop vya kujenga jenga, stop. Vya kununua nunua, stop. Sasa tumeamka, fike mahala twende tupige kazi. Kila mmoja afanye kazi, ale vya kwake, alime mashamba bado yapo, tufuge. Kuishi, kuendelea ni kuendelea kuishi. Maendeleo ni kuendelea kuishi. Maendeleo sio mijumba, maendeleo sio mibarabara. Tujenge mibarabara tukifikia, tukiwa na uwezo huo, kwa uwezo wetu. Tusikope tena, na lipeni hayo madeni, ikiwezekana simamisheni kila kitu, lipeni hayo madeni yote, tubaki hatuna kitu, lakini hatudaiwi. Najua nimeongea vitu vigumu sana. Nyie watu wa Mungu nyie. Najua kitu kingine ambacho nyie mnatuchokonoa ili muje mseme sijui tunawadharau. Wasomi pia mna kiburi sana. Wasomi mna kiburi sana. Mtu unayekuwa na cheo unakuwa na jeuri sana. Yaani unachojua hautakiwi kukemewa hata ufanye ujinga wa namna gani. Ni kiburi hicho watu wa Mungu, ni kiburi. Mahali ambapo hutakiwi kukemewa, wafalme kwenye Biblia waliambiwa mpumbavu, fanya mema hutakemewa. Sio kwamba tunapenda kukemea hivi, inakuwa imeshindikana. Tunakuwa tumetumia njia za kila namna, imeshindikana, pengine tukushtua tukitutiapo jela kidogo. Lakini si kwamba ni watu ambao tunapenda wakati wote ni kuongea kwa ukali, ni kuongea kwa kana kwamba tumekosana, tumetofautiana, ila mna kakiburi, mna kakiburi, mna kajeuri. Nchi ni yetu wote, ni yetu, ni yetu, ni nafasi tu ulipenya kwa mfumo wa kusema ukiwa mwanasiasa. Wengine hatuna mpango wa kuingia kwenye siasa, kwa sababu kuingia kwenye siasa ni kuingia kwenye mfumo uliojaa unafiki, uliojaa ujanja ujanja, uliojaa hila na vitu vingi. Wengine tumetaka Heri nisifike kinachoitwa kuwa kiongozi, lakini moyo wako, akili yako na watu wote wao wanajua mtu huyu yuko safi. Na ndio maana sihitaji urafiki urafiki. Hatuhitaji urafiki urafiki. Sijua. Lakini Mungu akusaidie. Mungu awasaidie. Tusisikie vya tunakopa, tunakopa, maendeleo, maendeleo. Tunakopa, tunaomba msaada, tumepewa msaada. Wakupewa msaada sisi? Wakupewa msaada sisi? Rejea hizi point nilizosema. Kwa nini mtu anayekopa na tabia gani? Rejea tena, rejea, sikia tena. Niiteni nifafanue, niiteni nifafanue mahali pengine popote mtakapoona nahitaji ufafanuzi. Tusitumie ubabe wakati tunapangana. Tusitumie ubabe, mimi nawaambia, tusitumie ubabe. Tunaendelea kuwa nyani. Ndio hii tunafurahia Waafrika wenzetu wanapokufa. Tunaanza kusema wamepigwa na Mungu. Mwafrika tunategewa mitego mingi sana, tunaondolewa kwa namna nyingi sana. Nyingi sana ili tuondoke duniani kwa sababu wanazihitaji nchi hizi, wanazihitaji. Tunafurahia mwingine kufa. Kapigwa na Mungu, alikuwa Freemason, alikuwa dikteta. Tunazidi kuonekana nyani. Jela ni mahali pa kutesana. Ni mahali pa wenye haki, waovu wanarandaranda tu mitaani humu. Tuamke, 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 tunazama maji ya karibu na kufika umma wa Afrika. Ya karibu na kufika kinywani. Tuamke, tuamke, tunamalizwa, tuamke. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha,